Aliyeuliwa na mumewe katika mtaa wa Pipeline Nairobi wiki 2 zilizopita yalifanyika kijijini Budokomi, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, huku majonzi na simanzi zikigubika hafla hiyo. Viongozi waliokuwepo wakiongozwa na katibu wa Wizara ya Jinsia Anne Wang'ombe pamoja na wabunge wanawake walilaani mauaji hayo. Aidha, wanawake hao walihimiza kutambua ishara hizo za unyanyasaji mapema na kujiondoa katika ndoa zilizo na dhulma.
Rafiki yetu kuuliwa kiunyama, it is very disheartening. Vijana wenye wako hapa, najua mko hapa kwa vile hata nyinyi mmehusunika. Nataka niwatume nyinyi kama our ambassadors, mwambie wale wengine, we cannot continue hurting our girls. We cannot continue hurting our women.
Tukae na amani ya Mungu. Kama wewe umefika kiwango ambao huwezi kukaa na bibi yako, we ondoka.
A man who hits a woman is a coward and should not be married. The law must take its course. Judges, if you are listening to me, this is my girl. And any other woman killed in Kenya, let us not have any compromise kule katika kotini.
Death of Susan is the death of every family in the whole world. A woman is a precious person in your life. Whether she is your mother, or she is your sister, or an auntie, or a grandmother. We want our marriages to be strong, to be secure, where people love one another. But we do not want divorce. Therefore, avoid the three things I have said. Avoid violence, abandonment, and prostitution.